Nimeamua nitasafiri hii safari, nimeamua nitasafiri hii safari, sitabadilisha hata siku moja. Sina mawazo ya kubadilisha. Nimeshika wokovu, nataka nimalize hii kazi nikiwa mwaminifu mbele za Bwana. Nataka nimalize hii kazi nikiwa mshindi mbele za Bwana, na siku moja nitapumzika kwa hii dunia na itaenda kwa magazeti, lakini mimi nitakuwa na mamangu aliyekatwakatwa kwa sababu ya Yesu. Nitakuwa na dada yangu akiwa miaka 18 alimkubali Yesu Kristo. Dada yangu, wachana yule alijitolea, mimi na wadada wawili, alimkubali Yesu Kristo. Na babangu akamshika, akamtupa kwa kambi ya jeshi, jeshi ambalo lina watu 300 wanaume. Akaambia mchezeni mpaka asubuhi, na akachezewa mpaka asubuhi akiwa amejaa damu, wakachimba shimo na wakamzika. Lakini hakumkana Yesu, alisimama pamoja na Yesu, alisimama pamoja na Yesu. Takuwa na marafiki zangu kina Abdiweli, mtu ambaye alikuwa anamhubiri Yesu Kristo kwa town ambayo inaitwa Wajir. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuokoka kwenye mikutano zangu Kenya, Msomali wa kwanza. Na wakamshika kwa sababu ya kuhubiri, na wakaeka kisu kwenye moto na wakachoma ulimi wake wote. Akakaa hospitali, hawezi kuongea ma. Na siku moja mimi nimekuja kumtembelea, nikamkuta yuko sokoni, anaambia watu Yani anawahubiria bado akiwa bubu. Na mpaka leo ukienda kwa mtandao ufinye Abdiweli utamwona akiwa anawahubiria. Alipigwa risasi 8 na akauawa, na maiti yake ikatupwa, na akaambiwa hawezi kuizika. Tumechukua maiti yake ikiwa imeoza tukaizika Athi River. Mashujaa ambao waliamua kushika njia ya Yesu na wakaamua hawatageuza ile njia, wataifuata mpaka mwisho. Taifuata mpaka mwisho. Fuata mpaka mwisho. Taifuata mpaka mwisho. Siku hiyo mke wangu Najma atansindikiza. Najma ni mwanamke ambaye nimempenda na ndio mke wangu mpaka leo. Akiwa na mimba ya miezi 8 anaenda kujifungua, na tuko kwenye huduma, na Wasomali wakapitisha kisu kwenye tumbo lake na akaanguka, anaenda kifo, na nikimbiza hospitali, wamejaribu kufufua mtoto, imeshindikana. Mama ameshonwa mpaka leo anajifunga bandage ndio avae skati, kwa sababu kile kidonda ni kikubwa mno, kimekataa kupona, kimeoza. Lakini sitawahi sahau tulipozika mtoto wangu, alisema Bwana asifiwe, amina. Jamani msilie, nilikatwa nikiwa kwa kazi ya Mungu. Anainama hajiwezi. Mpaka leo saa hizi baridi inamuuma, lakini utamkuta anaimba kanisani kwao, hajamwacha Mungu. Na kila siku tunakumbushana, mke wangu mpenzi, kila mtu ana njia yake, kila mtu achunge ushuhuda wake. Ndio mamangu aliniambia kila mtu achunge ushuhuda wake. Ninamhurumia, ninampenda, anaumia kwa sababu ameolewa na Msomali. Hana sababu nyingine, ni kwa sababu mimi nimemuoa. Lakini kila siku ananiambia nafurahia nimeolewa na mtumishi wa Bwana. Usiniwaze, jiwaze. Kila siku namwambia Najma, Mungu akikuchukua mbele yangu sitaweza kuvumilia. Naomba Mungu anichukue mimi kwanza. Nimeona ametendwa, nimeona amepigwa kwa sababu yangu, amekatwa tumbo, ana alama kubwa kwa sababu yangu. Watoto wake wamekuwa kidnapped, kuteswa, mtoto wa miezi 2 wakamchukua wakampeleka Somalia, mke wangu akiwa ananyonyesha. Na kila siku alikuwa ananiambia ni furaha ya Bwana imenijaa. Alikuwa anamuimba Mungu, anapenda uimbaji sana yule dada, anamuimba Mungu akisema ni furaha ya Bwana imenijaa. Mtoto tumekaa sisi tuhubiri Assemblies of God Dar es Salaam, hakuna mtu ajua. Mtoto wangu sasa amemaliza miezi 4 simuoni. Assemblies of God pale Dar es Salaam TAG ndio nahubiri, ndio napigiwa simu na komanda wa polisi mpakani, anaambia kuna mama amemuiba mtoto wako kutoka kwa kambi ya Al-Shabaab, ameleta polisi kuja uchukue mtoto wako. Na nikaambia mchungaji yule rafiki yangu, Mungu ambariki sana, akanikatia ndege mpaka Nairobi. Nikachukua gari yangu siku nzima, nimeendesha masaa 13 mpaka mpakani, na nikaona mtoto wangu mimi na mke wangu, na tunamkimbilia mtoto wangu, akaniita mjomba. Yaani amekaa kule, wamemuonyesha tu mabunduki hizo miezi zote, hata amesahau sura yangu. Na nikambeba nikilia na mama, na tukirudi naye nyumbani, Na tukiona ushindi wa Mungu, watu ambao hata wakati wa mateso wanaweza simama na Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nawaonea wivu wa Tanzania. Natamani mchungaji ningalizaliwa Tanzania. Nchi mna uhuru, nchi mnaruhusiwa kumwabudu Yesu, lakini hamtaki kukaza mwendo. Mnataka urahisi urahisi, mnataka injili. Nyinyi hakuna mtu atawapiga, nyinyi hakuna mtu atawatesa. Niwaambia watu wakashangaa. Safari yangu ya mwisho kwenda Somalia, safari yangu ya mwisho mchungaji, niliacha mkutano. Inafanya vizuri hii nafikiri. Nichukue, asante baba. Nimeacha mkutano. Safari yangu ya mwisho, mimi huendaga kule kufanya mkutano mwezi mzima kutrain. Nimeacha mkutano, nikaambia mdogo wangu ambaye ni msimamizi, tunamuita overseer, si wa kanisa lakini wa makanisa yote, mchungaji, endelea ufundishe watu kuhusu maombi. Siku ya kwanza ya mkutano hakuja. Vile mimi naambiwa, mimi siku alikuwa shasafiri Kenya, mke wake ndo alihubiri, mke wake ndo alihubiri, mke wake. Na ninaambiwa alikuwa anakuja na bagi, kuja bagi lake amelifunga na manailoni kule ndani, analiweka hapa baba, anahubiri, anamaliza, anabeba bagi lake, anaenda, haongei na mtu. Kongamano siku ya pili anakuja na bagi lake, anahubiri. Mimi nikaambiwa siku ya Ijumaa, mama yofanya mambo ya ajabu, hatumuelewi na hatumuoni baba mchungaji. Kwa hivyo nikachukua ndege nije kujua nini inaendelea. Nikija ilikuwa siku ya Jumamosi, sitasahau, amepandisha ile bagi kwenye madhabahu na akafundisha. Kitu ambacho alifundisha sitawahi sahau mpaka leo. Akafundisha uombaji wa usingizi. Uombaji wa usingizi akasema ni ile unaomba lakini kichwa kiko kwa mpira. Si unajua kichwa kiko sokoni kuuza. Alikuwa anaita uombaji wa usingizi. Akahubiri akamaliza, akabeba kichwa, kamuita. Anaitwa Farhia. Farhia. Kaambia Ebo, wananiita baba, baba ni Ebo. Wacha nimalize kesho ibada tutaongea. Kaambia sawa. Basi mimi nikabaki na wazee wangu. Mchungaji yuko wapi? Hatujui. Siku ya Jumapili akaja kumalizia conference, akasimama juu, akapanda hii, akapanda hivi. Akasema ninajua nyote mnataka kujua mume wangu yuko wapi. Akasema huyo hapa. Akafungua ile bagi. Kumbe siku ya mkutano wanalitayarisha kuja kuanza mkutano na mume wake. Mume wake kashikwa, kakatwa kichwa, wakatoroka na mwili. Sasa ile kichwa alikuwa ameweka kwa kikapu kwa hizo siku zote na haambii mtu. Alikuja kuambia wakati kongamano limeisha. Mimi nilistuka kuona kichwa ya mchungaji wangu huyo. Akasema jamani, tumehubiri ama hatujahubiri? Mimi nikasimama nikamwambia mwanangu, umehubiri. Na nikataka kumkumbatia sababu wote ni watoto wangu. Akazimia na akamfuata mume wake kwa sababu alikata. Na nikawazika wote kwenye shimo moja. Nibeba maiti yao mpaka Kenya. Nisema sitatupa baharini sababu nilikuwa nimeingia na ndege ya Mafu, wanaitwa Mafu, wananisaidia ni wazungu. Nikamwambia nina shida Somalia, wananipeleka. Kaambia mili nipelekeni Kenya, nikazike Lang'ata. Kenya serikali tuna uhusiano mzuri nao, nikaomba barua akanipa, nikachukua ule mwili nikaeka kwa jeneza, kichwa ya baba nikaeka kwa tumbo na nikaandika kwa kaburi yao, wapenzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu ambao upendo wa Yesu Kristo umewajaa, hawaangalii kando mchungaji. Ni hivi. Hata wakiitwa hawaangalii nyuma, ni hivi. Wameshika njia za Bwana wetu Yesu Kristo, wameshika utakatifu. Kila siku mioyo yao ina hamu ya kumwona Mwokozi. Kila siku mioyo yao inafikiria tutamuona Mwokozi lini. Nyimbo zao ukizisikiza, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua. Wana ujasiri, siku watakutana na Yesu watamjua. Na mimi nawaambia nikutana na Yesu nitamjua, nitamjua siku ambayo nitakufa. Nina hamu na hiyo siku, na nitaingia mbinguni na nitamwangalia na nitajua Mwokozi wangu yule pale, Mwokozi wangu yule pale. Nasema nini?
Sitaombea leo, narudi jioni kuendelea na ushuhuda. Vile nilirudi Somalia nikapanda makanisa. Lakini leo nataka kuambia Mungu anatafuta watu ambao wameamua, watu ambao tumeamua kwenda kwa hii safari mpaka Mungu aseme right turn, hatugeuki, tumeshikilia. Hata kama kuna ukuta hatuogopi, tumeshikilia. Kwa sababu maisha ya Mkristo ni maisha ya majaribu. Watu ambao wameshika njia, shika njia, shika njia, shika njia, hawafikirii. Nilimpeleka askofu mmoja Mtanzania kwa huduma yetu, aliokoka tena. Sasa mchungaji atakuokoka, mwenye kutangaza matangazo kakatwa mguu, ndo karudi kutangaza matangazo, kakatwa mguu. Yaani kila mtu ana alama yake na kila mtu anafurahia alama yake, kila mtu anafurahia. Tunaota kila siku, ni lini tutamuona Mwokozi, ni lini tutamuona Mwokozi. Tunashika njia ya utakatifu, tunaishika njia ya holiness, tukijua siku moja tutaondoka kwa hii dunia na tutabebwa na watu wanne wakiwa wametushikilia. Si kutaka kwetu. Hata tukiwaambia simameni kidogo tupumzike, hawatakubali, watatubeba na watatuingiza kwa shimo. Badala ya kutuwekea maua watatuwekea mchanga, alafu juu ya mchanga waeke maua, alafu watatuambia tuonane milele, waende zao wakakule. Siku hiyo utabaki na Mwokozi peke yake. Shika njia, Mkristo wa Chato, shika njia ya Yesu. Mkristo wa Chato, shika njia ya wokovu. Mkristo wa Chato, nawaambia kama Yohana Mbatizaji, siku haziko mbali, siku haziko mbali. Dalili inaonyesha jamani, usiachwe nyuma. Shika hata kama ni kwa machozi, shika hata kama ni kwa kupigwa, shika, usimwaibishe Yesu, usimwaibishe Yesu jamani, usimwaibishe Yesu. Najua mambo ni magumu, najua majaribu unayopitia ni magumu. Usimwaibishe Mwokozi. Amekufa msalabani kwa sababu yako, amemwaga damu kwa sababu yako. Anataka tuwe mwaminifu kwake. Kuwa mwaminifu kwake hata kama mambo ni magumu. Kuwa mwaminifu kwake hata kama biashara haiendi. Kuwa mwaminifu kwake hata kama umeachwa. Kuwa mwaminifu kwake hata kama una watoto. Anatarajia uwe mwaminifu. Bwana wa majeshi na Mungu Mwokozi wa maisha yetu akawasaidie. Bwana wa majeshi na Mwokozi wa maisha yetu aliyotokoa akamwaga damu msalabani, akawatie nguvu, akawasaidie tusiaibike. Siku ambayo tutamaliza hii safari tusiaibike, tusiaibike. Uko hapa hujaokoka, unataka kuokoka kama huyu ndugu, ama uliokoka ukarudi nyuma, wachana na binadamu, njoo hapa upige magoti, umlilie Mwokozi wako. Tutakuongoza sala ya toba. Wacha kufikiria unajijua wewe mwenyewe, na shetani pia anajua hujaokoka. Njoo hapa mbele, umrudie Mwokozi wa maisha yako. Ninakusubiri wewe, kama unataka kuja njoo tuweze kuomba na wewe. Unaona wokovu wako haujatimia, haujatosha, njoo hapa mbele umlilie. Unajua nini? Kulikuwa na tajiri na maskini. Maskini akaenda kwa kifua cha Abrahamu, tajiri na hela yake akaenda kuzimu. Tajiri akainua kichwa akamwona maskini, akaambia Baba Abrahamu, mtume maskini anichotee maji na kidole, si ndio hivyo? Nikaambia babangu, usipookoka tafadhali na kuomba, ukiniona mbinguni usinitume maji. Sifanyi huduma ya kubebea watu maji, sina huduma ya kubebea watu maji. Na wewe tumekuja Chato kukuhubiria, asante, lakini usije ukatuona mbinguni ati oh, nisaidieni na maji na kidole. Hatutafanya siku hiyo, na hakuna dhambi siku hiyo, dhambi itakuwa imeisha. Okoka, okoka. Mimi kitu kinanishangaza ni mtu ametoka Chato, umesoma Sunday school na hujaokoka. Sisi hatujui Yesu. Mwaka jana nimepeleka missionary mpaka wa Kenya na Somalia. Kenya na Somalia upande wa wazungu. Ni wa Somalia eti wamejaa. Kafika pale nikamwambia, wewe utahubiri wala wa Somalia vichwa maji. Mimi nitatafsiri hapa. Tukipigwa mawe Mimi nitatoroka na wewe utoroke. Hapa ni mguu utatuokoa. Haya, nikaambia sasa tuanze na wazee. Kwa hivyo tukaita wazee wawili, ndio at least wazee wakikubali, kwetu wazee ni muhimu, vijana watakubali. Sasa akaanza kuhubiri, kwetu hakuna cha okoka, kuna cha chagua Yesu. Kwa hivyo anahubiri chagua Yesu, anahubiri, mimi na tafsiri chagua Yesu. Yule mzee apiga tu mswaki yake, akamaliza. Akamaliza, tukaambia sasa mzee unafanya nini? Akasema ni watoto wapumbavu sana. Ni mzee ana miaka 90. Juzi mlikuja hapa Moi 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 Moi, tumechagua. Mkakaa kidogo mkarudi, grupu ingine niliona walikuja kutolea Kibaki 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 Kibaki, tumechagua. Haya, wengine wakaja tena Uhuru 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 Uhuru, tumechagua. Huyu Uhuru hajakaa kwa kiti vizuri, mmeanza Yesu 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 Yesu. Yaani hajui Yesu, anafikiria ni mwanasiasa kabisa, na ako serious, anafikiria kuna mkutano mwingine ya kuchagua rais. Sasa anashangaa Yesu naye ni gani huyu? Na huyo anaenda kuzimu. Ile nafasi kidogo anataka kupumua nayo, ako kuzimu, hewa kidogo. Wewe mtu wa Chato ambaye unamjua Yesu, unakuja kujaza hilo shimo mpaka anakosa pale ya kupumua. Na ulimsikia Yesu, habari za Yesu ulipata mama akiwa mjamzito, alikuwa anakuja kanisani na ukapata habari. Sisi tumepata tukiwa wakubwa, tumezeeka, hata tumeajiriwa na tunafuata hii njia. Nini na kuzuia wewe usifate? Nini? Unataka nini kwa Mungu? Umekaa hapa Chato, amekutumia Masai, amekuhubiria usikii. Amekutumania Mchanga, amekuhubiria usikii. Amekutumania Msukuma, amekuhubiria usikii. Amekutumania sijui munini au usikii. Sasa ameamua atume Msomali, bado hutaki kusikia. Ama mnataka ile injili nyingine? Kwa sababu kanisa siku hizi nataka hiyo, nataka hiyo. Na mimi nilisimama Kenya nikaambia mwaka huu huyu rais ambaye anapenda kanisa ndo atafunga makanisa. Kwa sababu Kenya ilikuwa imezidi sana. Na zimefungwa Kenya. Kwa sababu kanisa sasa kuambia ukweli hawataki. Number one, kanisa ya leo wanataka uwake moto. Moto kwanza. Sijui moto ni wa nini? Uwake kabisa. Bwana asifiwe. Sema amina. Sema amina. Haya, pokea gari, pokea gari. Rafiki yangu, gari ziko Japan, tafuta pesa, oda. Hapa tunaongea habari za Yesu bwana. Mpaka nimeona kanisa ingine ambao pokea mume wako na msichana kaanguka. Je, ukimwona mume mwenyewe si ndio utakufa? Sijakataa maombi, sikatai maombi, lakini vitu vingine vitakuja tu. Tutafuteni njia za Yesu jamani, zitakuja. Kenya saizi kuna mhubiri, sijui watu hawataka kwenda mbinguni, amewajua, amewatengenezea mandazi na mahamri. Sijui kama imefika Tanzania. Inaitwa mandazi ya mahamri ya mbinguni, na wananunua shilingi 10. Ni pesa ngapi ya Tanzania? Ya Tanzania 1000. Inauzwa bukubuku. Mandazi ya mbinguni, na watu wamejaa mpaka huko wananunua mandazi ya mbinguni. Kama hii mandazi ya mbinguni, si nifanye bidii niende nikakulie mbinguni? Ya nini nikulia hapa duniani? Na tunapenda hiyo, hampendi Injili, twapenda hiyo. Mtu akihubiri hiyo uanguke, ndo unaona ni upako. Upako ni kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Upako si kupona. Babangu wa kiroho ameombea kiwete akapona. Kiwete aliyezaliwa kiwete na akapona. Na siku moja tunatembea naye usiku, tumetoka mishe, tumepita pahali tukanunua nyama choma. Babangu wa kiroho akaanza kulia. Yule kiwete aliyoumbiwa, babangu wa kiroho kumbe amemkuta kwa club. Si unajua pale nje nyama choma inauzwa ndani, akamkuta ameshika msichana ana dance naye yule yule. Kwa hivyo mimi miujiza hainitishi kama una upendo wa Yesu.
Miujiza kamili si kiwete kupona, miujiza kamili si kipofu kuona, miujiza kamili si kiziwi kusikia. Miujiza kamili ni wewe uanze kuwa na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, uanze kumpenda. Hiyo ndiyo miujiza kamili. Bwana asifiwe. Pokea gari yako, pokea nyumba yako, pokea shamba yako, pokea samaki zote za Lake Victoria. Sasa mnataka hiyo nitafanya nini? Hamtaki nijibu hizi. Acha nisome Injili. Badala sasa, wacha ni wa challenge na nisome, mchungaji niruhusu tu usiku ni challenge. Badala nyinyi wakubwa zangu, nyinyi ndio mnatakana mfunge safari, mkuje Somalia, mtufundishe kumwogopa Mungu na kumtetemekea. Sisi ndio tunakuja. Sisi ndio tunakuja. Badala nyinyi ndio mkuje mtufundishe njia za Mungu. Nasikia vibaya na makanisa na mniruhusu nikiongea. Nasikia vibaya. Tunataka kusoma kwenu, nyinyi ndio mmeokoka mbele yetu. Lakini mnapenda power mpaka ya mguu. Ukiangushwa na mguu power ndio unasikia kuna Mungu. Wacha Mungu akuwe Mungu. Vitu vingine vyote tutapewa. Mimi na gari. Arusha nimepeana magari mangapi? Waambie. Mengi. Napewa magari wasikie zimeshika, napatia wahubiri kwa sababu haiko kwa kichwa yangu. Mbingu ndio iko, na kila nikipeana napewa gari nyingine. Nyumba ambayo ninaishi saa hizi aliyenipa ni Kalonzo Musyoka, aliyekuwa vice president. Amenikuta ninahubiri, akaniambia, mtumishi wa Mungu, si uchukue hii nyumba, ni kubwa, iko pale matajiri wanakaa, na hakuna siku nimepiga magoti, Mungu nipe nyumba. Sina hiyo time. Mimi nataka kujua njia za mbinguni. Mungu nifundishe njia za mbinguni. Fundishe. Sasa hatutaki. Tunataka kuvuna mpaka pahali ambapo wewe Mkristo unajua ni yule anaenda kwa ATM, anaweka ATM yake, anaweka password, anataka kutoa 10,000 na anajua hana 10,000 hapo ndani. Tashikwa na watu wa bank. Kuomba uombi na unataka majibu ni sawa na unaweka ATM kutoa pesa ambayo hujaweka. Unaona leo hii, wacha niseme nipande hapa juu. Baba mchungaji, niruhusu tu. Nataka kusoma neno lakini kuna kitu inanisumbua. Nisikize. Leo hii kama Mungu atanisaidia, na ni maombi yangu, kama Mungu atanisaidia hapa Chato. Nimehubiri Tanzania, imenisaidia, imeniokoa. Hii Chato, watu 20 peke yake wasikie hii injili nahubiri kwa makanisa tofauti na waamue hii njia ndo tutaenda. Hata si wengi 20 waseme sisi tumeamua kuanzia Jumatatu kitaenda hivi, tupate baraka tusipate, tutamwabudu Yesu. Kiende tu hivyo, tosha. Nitakuwa nimefanya kazi kubwa sana. Nitarudi Somalia nikiwa nina amani. Na ndio napiga magoti kila siku pale nje. Mungu umenileta hapa, wananipa samaki, wananipa ndizi, mimi nafanya kazi gani? Na Jumapili nitaosha mkono, nimwambie Mungu nimefanya kazi ulioniitia. Sijawadanganya. Sijawadanganya. Nimwambie ukweli wa Mungu wangu Yesu Kristo ambaye ameniokoa. Na nawaambia hii, na naenda kusoma Biblia, lakini kuna kitu inanisukuma tu niseme, Yesu hana njia nyingine. Ana njia ya kutakaswa, ana njia ya uvumilivu, ana njia ya kufanya uamuzi, hana shortcut nyingine. Mhubiri mzuri na mchungaji mzuri si anayefanya miujiza, ni anayeng'ang'ana muende mbinguni, ni anayekuambia ukweli anayekukasirika, kwambia wewe umeshaharibika, badilika. Huyo ndio mchungaji mzuri. Na naombea hii Chato na magoti yangu, na najua wachungaji wote wanahudhuria hii, na ni maombi yao hii Chato iwe chanzo cha toba Tanzania nzima, chanzo cha revival. Wale wazee wa zamani, mnakumbuka kuna revival ilikuwa imeanza, sijui imeanzia Rwanda ama ni wapi, inaitwa Tukutendereza, kitu kama hiyo. Ilikuwa inawaka moto. Mkutano watu wanakuja, yani unakuja unasikia kama kichwa kinaruka usipomwabudu Yesu. Mimi nilikutana hiyo.
Nilihudhuria siku moja, tulitembea na mguu usiku na asubuhi. Ilikuwa mbali na tauni yetu. Wakati ndo nimeamka nimekuja Kenya. Nikaambiwa kuna revival inaitwa Tukutendereza na kijana mmoja. Mpaka leo ni mhubiri anaitwa Firari. Nikaambia sasa hatuna pesa, akaniambia leo usiku hatulali, tunaenda mguu. Tunaenda mguu. Asubuhi yake tukatembea, miguu inauma. Tukafika kama saa 2 usiku. Tumekuta watu kwa matanga wanamlilia Mungu wao. Na sisi kona moja, hata tukasahau kuna kitu inaitwa chakula. Tukamlilia Mungu. Na mimi sikuwa na maombi mingi, nilimwambia Mungu, hii ndio nataka kupeleka Somalia. Hii ndio nataka kupeleka kwetu. Hii ndio nataka kupeleka kwetu. Hii kesho saa 9 nitatoa ushuhuda. Mimi nilienda Somalia. Mimi mchungaji ndio mhubiri wa kwanza, ndio mwimbaji. Sikujua, nilijua Mungu ameniokoa. Nyimbo nyingi unaona za Kisomali zile, hayana mado, hayana mado. Mimi ndo kaandika na mimi ndo nimetunga, na sijasema sina sauti, niliimba hivyo hivyo. Nani alikwambia Mungu anasikizaga sauti? Wewe imba, alisema niimbieni. Biblia ya Kisomali nusu mimi ndo nimeandika. Mostly Agano Jipya, zingine zimeandikwa na Profesa Ali. Watu wetu waelewe walisoma nini.
Amen.
Watu wetu waelewe. Tukianza Biblia, kwa hiyo bagi yako una chochote mwanangu? Chochote tu kitabu hapa. Tukianza Biblia, nilikuwa nanunua kwa sababu sisi ndo tumeandika, printers wanatuuzia Biblia. Mchungaji, wacha niseme hii kwanza. Tulikuwa tunasoma hivi. Hivi ndio Biblia inasoma. Ni kitabu ya mtoto wangu, msijali. Hivi ndio inasoma. Kitabu cha Yohana tunakata katikati. Hivi ndio Biblia inasoma hivi kwetu. Tukipatikana na Biblia unauawa. Sasa tunachukua hii nusu peji, unaikunja, unampa mama. Mama anaiweka huku, unampa hivyo, unampa hivyo. Wanaenda kusoma kwa choo. Akikuletea peji yake unampa huyu, huyu unampa huyu. Lazima ujue kila mmoja kwa. Wanaficha wanaume, wanaficha pahali pengine pa Mungu. Tunaenda kusoma kwa choo. Saa ile uko chooni ndio unafungua Biblia unasoma kwa choo. Wewe saa hii unaweza nunua kitu ya maana lakini usinunue Biblia. Biblia yenyewe umeiona. Biblia yenyewe ukapewa, hujanunua. Na sisi tunararua. Mpaka saa hizi ndio tumeanza mtindo wa simu. Tunanunua simu tunaweka Biblia ndani. Na watu wanang'ang'ana. Unakuta mtu ako kwa blanketi na mimi nimezima taa, amewasha tochi, anasoma Biblia ndani ya blanketi niliziona. Kwa sababu ya mafuta ya generator tutumia kwa kambi yangu, hatuna stima. Serikali imekataa kutupatia stima. Naweka generator sasa lazima nisitumie. Haya, laleni. Unaenda kwa hostel ya wanaume kama hii. Watu wako ndani ya blanketi wanatoa jasho, lakini mtu amesoma Biblia. Unasikia tu akisoma pole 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 pole. Anataka kujua neno kabla hajafa, kwa sababu wakati wote atakufa. Ile mapenzi ya Mungu imejaa watu. Na leo hiyo mapenzi ndio imekosekana na Mungu. Mapenzi. Siku hizi Biblia inatafutwa Jumapili asubuhi, mchungaji. Inakungutwa vumbi, kitabu ya Mungu inakungutwa, kitabu ya Mungu inakungutwa vumbi. Mamake leo Jumapili anapanguza kabisa, inawekwa kwa gari pale, ndio hiyo. Tena haifunguliwi hata mchungaji afungue. Ndio maana unakuta Agano la Kale wahubiri walikuwa wasomi Biblia wakihubiri, washirika wanajisomea. Sasa inabidi kabla hatujahubiri tusome tu, hamjisomei. Na mtu ameketi kitabu ya Mungu. Mimi kuna siku nililia. Wewe unajua kitabu ya Mungu? Mtu anachukua Biblia, anakaa kwa kiti, anatupa Biblia chini. Biblia unatupaje chini? Anatupa chini hata hana wasiwasi. Na mtu mwingine anapita, anakanyaga Biblia, kitabu ya Mungu. Hii kitabu ni nuru, kitabu imetuonyesha wokovu. Wewe unaitupa. Si uachane nayo, usinunue, uiache kwa bookshop. Kama huwezi heshimu kitabu ya Mungu. Anaikanyaga kabisa mtumishi wa Mungu, kitabu cha Bwana wetu Yesu Kristo, kitabu ambacho kimetuletea uzima. Sisi tunalia kuipata. Mimi nilichukua muda, nimetoa ushuhuda.
Yangu mchana kupata Biblia, nililia kutafuta kuona Biblia na macho. Leo wewe mtu wa tatu unaiangusha chini, hata unakanyaga, hata ujali. Kitabu cha Mungu kimeandikwa kwa pumzi ya Mungu, kitabu ambacho ndio jiografia yetu, inatupatia mapi ya kwenda mbinguni. Mungu atusaidie. Tuendeni kwa kitabu cha Wafilipi nimalize, ama niendelee kesho nifunge. Ni sawa hiyo? Tuombe. Saa ingine mniruhusu nimwage vitu ambavyo viko kwa moyo wangu. Asante. Nimwage tu. Wale watabadilika watabadilika, wale watampenda Mungu watampenda Mungu, watampenda Mungu watampenda, wale watamwishia Mungu watamwishia Mungu, wale wataona njia za Mungu ni nzuri watafuata njia za Mungu. Kitu nyinyi mnaona ni mzaha hapa kwetu ni baraka. Mwaka jana mchungaji, tumefungiwa kambi mzima Ismail, mimi nimezuiwa kutoka. Na mwaka jana kuna kipindi sijatoka na tukaambiwa tutauawa, na wakati huo tumefika watu 120, wamama wanaonyonyesha peke yake ni 8, na wanaume tumekataa kula. Mchungaji na mtumishi wa Mungu, ni wamama wale wanaonyonyesha, na chakula ikatuishia. Na nimeona na macho yangu, unamshika mwanamke ananyonyesha mkono, unamwambia toka kwa kambi kwa sababu ya huyu mtoto, nenda tu, hata usikatae Yesu, lakini nenda tu utafute chakula kule nje. Mama ananiambia siwezi acha bibi zangu, takaa na wao. Nimeona mama akinyonyesha mpaka damu mpaka akafa akiwa amenyonyesha, na tunamwamini Bwana kwa chakula, na chakula haikuja, wanajeshi wamekaa nje, na mama amekataa, anasikia uchungu, analia jina la Yesu akinyonya. Wamama mnajua, haina chakula, haina chochote, anasikia uchungu mpaka akashikwa na kizunguzungu, akaanguka na akazimia, na mama mwenzake akachukua yule mtoto. Ana msimamo, sema siwezi acha bibi zangu, kaondoka. Kipindi hiyo hiyo mchungaji mwinjilisti wetu wa kanisani tumwitaga Abdul Wahab kanisani, mchumba wake binti aliyekuwa ako nayo kabla hajaokoka ni tajiri, tajiri sana. Mimi nikamwambia sasa, huyu msichana alikuwa anakupenda, nenda ututafutie chakula, hao watu watakufa, sitozuiwa mpaka chakula. Akaniambia kweli, mtumishi wa Mungu, nitaenda, kwa sababu msichana alikuwa ananipenda na tangu niokoke sijaonana naye, nitambembeleza nipe chakula, na ndio matajiri wana maduka kubwa kubwa. Akaenda kwa kina msichana. Alipofika kwa msichana, msichana akamwambia nataka ulale, nataka. Akakataa. Sema nataka unibusu, nitakupatia kambi, chakula yote kambi nataka. Akaambia niko tayari kwa hiyo, lakini funga kila pahali nisionekane. Dada akafunga nyumba nzima. Akaambia kijana, umefunga kila pahali, na nimeambia kwetu matajiri wanakuwa na askari wao, nimewambia askari wetu walinde. Akaambia bado tunaonekana. Akaambia nimefunga kila pahali twalindwa. Akamwambia funga kila pahali, Yesu asinione, nitakubusu. Na akaita jeshi yake na ikampiga, ilimtandika. Mimi nimekaa, hakuna mtu anakuja. Nimekaa, hakuna mtu anakuja. Na Land Rover kadogo na shimo ya kutokea, yani kambi yangu ina mashimo tu za kutokea pakiharibika. Katoka na ile shimo, kaendesha gari kuelekea ile nyumba, sijamuona wala sijasikia chochote. Nikarudi kambini, nikiwa narudi ninaangalia side mirror, nikaona mtu anabingirika kutoka kwa pori anakuja kwa lami. Kusimama ni yeye, wamempiga wamemvunja mwili mzima. Sikuweza kumweka kiti ya mbele, kwa hivyo nikamsaidia kumlalisha kwa Land Rover nyuma, hizi 110, wale mnajua Land Rover 110 zile za zamani, na Na nikadrive mpaka kwa kambi, na watu wakiwa wanasubiri chakula, chakula, mimi mnamwaga chakula, kwa nasubiri Abdirashid ako hapo. Mimi nikatoka kwa gari nikamwambia, kujeni mchukue mtoto wenu, mimi siwezi. Saa hiyo ninalia, mimi macho yangu imeona mambo ambayo umri yangu hairuhusu kuona. Muona watu wanachinjwa kwa sababu ya Yesu, watu wanauawa, kitu ambacho umri wangu sifai kuona vitu kama hiyo. Na wakamtoa wakamlalisha kwa mkeka, na Abdirashid akiwa anashindwa kupumua, hawezi kupumua, kaanza kusema nyimbo yake moja ya Dagodala, nitashinda kwa Yesu, mimi ni mshindi, nitashinda kwa Yesu. Akaanza kuimba ile nyimbo na anashindwa kutoa pumzi kwa sababu ya kukanyagwa. Kaimba akasema, sijawaletea chakula lakini nimerudi na Yesu wangu, sijamchafua. Kawa anaimba ile nyimbo na sisi tunalia tukimzunguka akiimba ile nyimbo mpaka akakata roho. Watu ambao ikifika mambo ya Mungu hakuna kucompromise ama kufanya chochote. Mimi nimeenda Kenya, niko ofisini, kwa ofisi, wacha niseme ina uchungu. Msichana mmoja wa praise and worship wa mhubiri mmoja mkubwa amekuja kwa ofisi yangu akaniambia, mchungaji, ninaomba uniombee sala ya toba. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia, unajua nimepitia majaribu, bosi wangu ameniambia nisipolala na wewe nitakufuta kazi. Nikaona nisifutwe kazi, nikalala na yeye jana usiku. Sielewi kama wewe unaelewa, mimi sielewi. Sielewi. Wewe unaweza kuwa unaelewa, mimi sielewi. Mimi najua siku nimefunga safari ya kwenda kwa Yesu Kristo, shida itakuja na sita compromise. Sitauawa. Wewe umeambiwa tu usipozini utafutwa kazi na unakubali. Na unazini kabisa. Na unajua kabisa wewe umeokoka, una Yesu ndani. Na huyo anayekulalia ana shetani ndani. Na unalalisha shetani juu ya Yesu. Na asubuhi uogopi, unakuja madhabahuni, unatuongoza ibada kana kwamba Mungu amefunga macho. Mungu anatuona. Unaongoza ibada kabisa. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Na unajua jana na shetani ako hapa anakuambia maliza tuende, maliza tuende, maliza. Anajua wewe ni mtu wake. Najua mnipendi. Sijakuja hapa kupendwa. Tuendeni kwa kitabu cha Wafilipi 3 pale ninasoma leo. Nihubiri dakika 10. Jamani, mnabarikiwa na injili yangu. Mnisamehe kama nimewakosea, lakini sina injili ingine. Nimetafuta ingine nikakosa. Mimi ni mtu mchungaji, nimewekewa sumu, nimeona kifo hivi, yaani mlango wa mbingu imefunguka hivi. Watu wote walikuwa wanajua. For your information, wakati ya juzi nimewekewa sumu, kulikuwa na group za WhatsApp 8 zimeanza mchango wa kunizika. Juu daktari aliwaambia marafiki zangu wote, hiyo sumu mimi nilitolewa damu penti 3, niwekwe damu nyingine. Juu yangu ilikuwa imezidi sumu. Ni mkono wa Mungu. Watu walikuwa wameanza WhatsApp group ya kuchanga, picha yangu ikawekwa hapo, halafu nikarudi duniani. Sasa nikuja hapa ni wadanganye? Si afadhali niwahubirie ukweli, mkatae kunilisha samaki, nifunge na nihubiri na niondoke, nimwambie Mungu nilifanya kazi yako, sijakula samaki ya watu 3. Mimi sitaki kukula kitu ya unafiki, sitaki. Nimekataa kuhubiri pale nyingi kwa sababu ya msimamo wangu ile niko nayo, na msimamo, na watu wananiangalia Wasomali maelfu na maelfu. Mimi ndo Msomali wa kwanza kuokoka, wananiangalia. Nikifanya kosa kidogo Yesu atadharauliwa. Wananitazama kila asubuhi na jioni kuanzia Kenya. Nina Wakristo wananitazama kama vile wananitazama, na watoto wangu binafsi wananitazama, wanajua baba yao mhubiri, na wananitazama hiyo njia naenda. Mtoto wangu wa kwanza wa kiume Malik, sijamhubiria mimi, alisikia natoa ushuhuda Kimara KKKT Lutheran, watu wamejaa, natoa ushuhuda. Mimi sikujua amekuja na mamake.
Niacha kama mamake anakuja. Akasikiza kwa mara ya kwanza injili yangu, ili mchoma alilia. Kamfuata mchungaji akamwambia, nataka Mungu wa babako. Leo anaenda jeshi Uingereza, lakini ana Mungu. Shuleni wanamuita pasta.
Amen.
Kijana tangu aanze shule, mchungaji, nimeenda kesi mara moja peke yake. Amepiga msichana. Amepiga kwa sababu gani msichana? Msichana akamwandikia barua anampenda. Mtoto wangu akafikiria wokovu wake umeharibika. Kwa hivyo akampiga akamwambia, unaniharibia wokovu, unaandikia barua ya mapenzi. Ako serious kama babake. Na mimi nikaitwa nikamuuliza mwalimu mkuu, ulikuwa unataka afanye nini? Ajibu nini hiyo barua? Ana msimamo. Anacheza kama watoto wengine, lakini anawaambiaga mimi nimeokoka na mimi ni mtoto wa Adam Haji. So nao watoto wananiangalia na mke wangu ananiangalia. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 3. Kama nitaweza Chato hii nihubiri Injili na nitahubiri na nguvu, hata mkiambiwa na mchungaji kuna mkutano mwingine saa 7 usiku mtakuja.
Amen.
Kama nililia Tunduli, inaitwa Tunduli pale tulienda. Kuna chuo cha uchawi mchungaji, chuo cha uchawi, watu wadogo wanachukuliwa, sijui wanachukuliwaje mimi. Kwa ulimwengu wa kiroho wanaenda kufundishwa uchawi. Chuo cha uchawi. Kuta mama ameparalyze hapo sijui miaka 12. Na watu waliokoka. Na watu walimrudia Mungu. Na nyinyi mtaulizwa. Nyinyi wa Tanzania mtaulizwa. Mungu amewapatia vingi, mtaulizwa vingi. Sisi hatuna amani. Huu ndio mwaka wetu wa 26 kama sijakosea. Tupigana wenyewe kwa wenyewe. Tupigana, hakuna amani. Hakuna Ukristo. Amani tunategemea hapa, tukimbie kwenu ndo tulale, tule vizuri. Hakuna chakula kizuri kwetu. Nyinyi mna amani Bwana. Si mumpende huyu Yesu, mumkumbatie Bwana. Si mtuonyeshe mfano. Mlango wa 3. Penda nisome pale nimesoma mchana. Lakini kuna kitu niseme tu dakika 10 niondoke. Jamani, mnabarikiwa. Sina uchungu, siongei kwa uchungu. Ninaongea kwa majonzi. Kwa sababu mara nyingine nikihubiri ninaona uso, ninaona moyo wa Mungu vile anataka kanisa yake ikae, ndo naona. Naona ile damu imemwagika msalabani, ndo mimi naonaga nikihubiri. Ninaona nini inatuchelewesha. Ninaona kama tunachelewa, ninaona kama tunajivuta. Natamani twende kwa mbio ya kasi. Nyinyi ndio mje kututia moyo kule. Kuwe na amani Somalia. Makanisa, mimi nanunua ardhi Somalia, msiwe na wasiwasi. Wanatoroka, wanaenda Germany, wanaenda Marekani, mimi nanunua ardhi. Mungu aliniambia miaka 5 iliyopita nunua ardhi. Kwa hivyo akisafiri nazinunua. Kamuuliza Mungu kwa sababu anasema hii nchi kabla hujakufa utaona amani yake. Na hizi ardhi unanunua utawapatia makanisa wajenge. Mimi makanisa yanakuja piga ardhi, kanisa inakuja chukua ardhi. Kanisa lolote bora linahubiri Yesu na utakatifu. Na mimi sijafa, nitafanya crusade moja kubwa Mogadishu, kubwa kama ya Bonke, niweke vyombo wa Somali wote waje wanisikize.
Amen.
Na hiyo hamu
Amen.
kabisa, na hamu ya ile nchi. Ndio maana sijakimbia Ulaya, na nafasi ya kukimbia Ulaya, nafasi kubwa sana za kwenda na kupata uraia, kwanza Norway, nafasi kubwa. Nimeongea paka kwa parliament yao Norway, nikatoa ushuhuda, wakalia, wakaniambia omba nafasi hapa tutakupa. Lakini nina kiu na ile nchi inaitwa Somalia, nina kiu nayo, nina kiu kuwe na makanisa kule, nina kiu katiba yetu ibadilishwe, tuwe na uhuru wa kuabudu. Nina kiu kila wakati nisikie kuna mhubiri anakuja crusade, kuna mhubiri, nitaandaa crusade, mimi nitakuwa mtu wa mkono. Kisikia tu mhubiri anakuja, bora nina kiu na mababu zangu. Haiwezekani nchi nzima tuende kuzimu, haiwezekani.
Nilianza peke yangu mchungaji. Kesho utasikia kanisa vile nilizipata peke yangu. Na sasa tunakutana sana. Kwa sababu Mungu haangalii mko wangapi, anakuangalia wewe utajitolea ama la.
Amen.
Na hapa tutaweka challenge siku ya angalau kwa mwaka, hubiria mtu mmoja, aokoke ama asiokoke, hubiria mtu mmoja. Unajua kuna mtu hapa ananiangalia vizuri na hata kazini hawajui kama ameokoka. Hata kazini, hata marafiki zake hawajuiki kama ameokoka. Kwa naambia mchungaji, unajua leo tumekuwa huko kwa serikali. Jamaa mmoja asema nakufuatia wewe sana. Anajua ushuhuda wangu. Kaambia mimi nishaenda Dar es Salaam, nimealikwa. Kualikwa simu ya mchungaji aliyenialika sijui nini ilifanyika nini. Lakini nimeshuka airport hakuna mtu. Na nikakuta taxi, nikamwambia nipeleke hoteli, akaniambia kuna hoteli nzuri Sinza. Na tukaenda, ndio sasa nitafute mtumishi wa Mungu. Kaenda hoteli nikamwambia receptionist, habari yako mzuri, nipatie room. Nikatoa pasipoti yangu na barua zote za kuingia Tanzania. Akakataa kunipa. Nikamuuliza kwa sababu gani unaogopa? Ama nakaa Msomali? Akaniambia hapana, na kujua wewe ni mchungaji Adam Hajj. Hiyo hoteli ni ya makahaba, hufai kulala hapa. Wewe ni mtu wa Mungu. Huyo mdada anauzia makahaba hoteli, hata anajua mimi nimeokoka. Nikamwambia dereva wa taxi, hebu tutafute pahali nyingine. Dada alikuwa ametuelekeza. Akaniambia mtumishi, aja, yani mpaka hoteli unanyimwa kwa sababu ya wokovu wako. Nikamwambia ndio vile nilivyo, nina msimamo.
Amen.
Nakwambia chunga wokovu wako. 3:12. Chunga wokovu yako. Nyinyi mko kazini, tunahubiria jioni. Ndio maana niko hivyo kwenu. Nyinyi ambao mnafanya kazi, kuwa nuru kazini kwako, kuwa nuru kwa familia yako, kuwa nuru kwa watoto wako, kuwa nuru kwa wafanyikazi wako.
Amen.
3:12 asema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa. Nimekwisha kushikwa. Ila natenda neno moja tu, samahani, ni hii hapa, nimekwisha kushikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, la, natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Asubuhi nimeongea sana hii verse na naipenda, nimeandika mpaka kwa ukuta wa nyumba yangu. Naomba muisome, yani kitabu cha 3 cha Wafilipi yote. Soma usikie kile Paulo anaongea. Na Paulo anaongea kitu cha ajabu sana. Anaongea asubuhi, nimeieleza kwa mada nyingine, lakini sasa nataka kuongea kwamba anaiongea from the end, si beginning. Anasema ninakaza mwendo ili nishike lile ambalo nimeshikiwa. The end, not hapo mwanzo. The end. Anafikiria the end itakaa vipi, kwa sababu kuna jambo ameshikiwa hapa, inabidi akaze mwendo alishike lile ambalo ameshikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, lile ambalo lina thawabu, vile ambavyo anaeleza. Anafikiria hatima itakuwa vipi, mwisho itakuwa vipi. Mimi nimekuja hapa juzi, kaingia Chato, nimekuta hapo Chato, nikaingia ndani, na Jumapili nitatoka Chato. Jumapili nitatoka hapa. Na sote ni hivyo, tumeingia hii dunia na kuna siku moja tutatoka kwa hii dunia, tutake tusitake.
Amen.
Mimi ndio mhubiri wa pekee duniani, hii nakupatia free of charge, naweza kukusaidia usife. Wangapi wanataka kufa? Nitakusaidia usizaliwe. Usipozaliwa hautakufa. Hey, usipozaliwa hautakufa, si ndio mama? Lakini kama umezaliwa lazima upange, nitatokaje hapa duniani, nitatoka vipi? Ndio Paulo anaongea, anasema hapa mwisho itakuwaje? Kuna mede ya thawabu, kuna thawabu. Hii thawabu nitatoka nayo vipi?
Nikimaliza hii safari mambo yatakuwaje? Ninakaza mwendo, ni katikati, lakini hapa mwisho kuna kumaliza safari. Nitamalizaje? Kama mwanadamu Mkristo unafaa kutafakari hiyo, nitamaliza vipi? Tatembea tatu, nitamaliza vipi? Na wacha mimi nikuambie kitu moja, kama mchungaji, na kuna wachungaji hapa, na hii itaandikwa kwa Biblia, mchungaji, itaandikwa kwa Biblia, lakini mimi naisema kwa ujasiri, waliookoka wote wataenda mbinguni. Waliookoka wote wataenda wapi? Mbinguni. Lakini hatutakaa sehemu moja. Haiwezekani Paulo ateseke, ahangaike na hii injili, akae hapa. Na wewe umelewa ukapata ajali, ukasema Bwana Yesu msamehe, ukaingia mbinguni, ati unaenda kukaa karibu na Paulo. Haiwezekani. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki.